Ya vitu kabisa. Akusingiza masani, akusingiza vitu anatoka naenda. Hivi tena mumichezo tu njo kwa naenda. Ah. Tupe kama hakuna jigabula. Aguse hiki aguse. Jichokea mwana. Baba Nyabintu. Baba Nyabintu.
Mama? Yaye.
Utamaliza shamba saa ngapi lakini? Eh? Ona kama tungana kazi kabambi tungali tutafanya.
Tutaenda kushamba saa hii.
Ah.
Tuko naenda kushamba.
Unasahau programu.
Saa ngapi?
Batoto wako wanikwaze na wewe tena na wewe.
Ngoja tuende mama, ngoja tuende. Twende. Tutaenda kwa ile shamba ya nani ya nani ya Butende.
Ah, mimi usinisemeshe tena ushangu nikwaze.
Ulishaleta kwanza maragi. Unakia tu na maragi iko wapi? Utaenda panda meno. Eh. Ona sasa. Leta maragi twende. Mimi nakuacha.
Mimi nakuya.
Eh. Au nirudie nilale.
Kama na ninge mama kabibi na kalienda wapi?
Fanya kwanza twende mama, twende kushamba. Unakuwa nini? Unaona hapa njoo. Njoo kwenye utaanzia hapa. Hii maani yote unatosha tosha njoo uwe panda maragi mzuri.
Sawa.
Na uko naangalia shamba hivi, ona so lilima ukuona kama unaweza katakata kwanza hivi hapa. Hivi unapaswa kata vyote.
Napenda sema. No, encourage mtu.
Hey. Mwanamke wa mvivu. Mimi naenda kata kwanza miti huku na nani na migomba.
Sawa, sawa.
Ufanye nani, ufanye kazi bie pale.
Sawa.
Mama.
Mara lo sta nkawia mushamba mimi nachoka, niko sikia mwili wangu mubaya.
Mwili mubaya, mwili mubaya.
Mama jambo.
Mama, habiba.
Mama.
Jambo.
Jambo kwako.
Jambo baba.
Ndiyo, ndiyo.
Uko bien?
Pole na kazi.
Ndio, ndio. Karibu sana.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Teka buko wageni yangu.
Ndiyo, inawezekana.
Karibu tena.
Tunashukuru. Uko napanda maragi?
Niko panda maragi basi.
Eh.
Ndio wakati ya maragi.
Ndiyo, ndiyo mama. Lakini tunafurahi juu hii kazi yoko fanya ni kazi ya mzuri sana.
Ndio baba. Ah, baba, kazi mzuri. Kazi ya shida hivi, mtu katafutia watoto kasombe. Hakuna kitu.
Ndiyo, ni ya mzuri. Haiko kila mwanamke ndiye kuna mawazo yapata vile.
Ah.
Bengine wanashindaka tu kujiwanja, habezi jua gisi ya kutafuta maisha.
Hey.
Ndiyo, ndiyo.
Nashukuru.
Ndiyo. Sasa hii maragi mnaipandaka namna gani mama?
Ah, babangu ni kazi mrefu. Donc unalima, unapalilia kwanza shamba, unalima, kisha njoo na nachoka, pardon, peut-être ndavongelesha mchoko nini. Unisamee sana.
Ndiyo, ndiyo.
Unakamata maragi unatia mkinywa.
Ndiyo.
Donc ukishatia mkinywa sasa ndio unaanza lima, unatupa maragi. Unalima, unatupa maragi, inatoka mkinywa inaingia kuna vile na vile vile na vile kisitakia nguo inaishi.
Unaweza tuonesha gisi mnafanyaka?
Gisi vinafaka? Haina hata maneno mama. Ndiyo. Huku nilishalima na nishapanda, lakini ndafaa tu juu muone gisi tunafanyaga. Unakamata maragi unatia mkinywa, kisha unaanza lima mafa, kisha unaitema. Basi mimi namaliza.
Sasa mama, nini ile inakubakia mkinywa?
Hakuna mama, ni uchafu tu. Inabakia tu ndatema.
Sasa aibalete yake magonjwa ile uchafu.
Magonjwa. Ni uchafu?
Ah.
Ah, iko hata na problem. Haiko njoo kwanza tunalima, uchafu lakini tunatema, haina hata maneno.
Donc ni zoezi yenu tu.
Ni zoezi.
Ndio, kawaida tu, si ndio tunalimaka tu.
Sawa sawa.
Baba Nyabintu. Baba Nyabintu.
Mama! Panda maragi kule ningali nakata huku migomba.
Tuko na bageni kuya kwanza.
Tubambia bakuye huku. Bamie ndio nikuye kule wageni gani? Hivi baba nani?
Kio baone ni balazima banakia tushauria unakuwa kae baba.
Haiko deni zile wanakuwa nilomba.
Atajipatisha haya mbele ya watu. Kuya kwanza babangu.
Ubambie bakuye huku, sitakuya kule ningali na kazi. Ema.
Nisaidie pardon.
Tunaweza enda tu.
Asi haina
Mwanangu kwa compliqué.
Haina shida, tutaenda tu.
shida.
Eh. Sawa basi. Sitacha maragi yangu asikie nibeba hayo huku kwetu manake.
Tutamkuta na kule. Sawa sawa.
Karibu baba.
Mama?
Pole na kazi nakuletea wageni.
Ulishamaliza kule?
Baba jambo.
Napuliza.
Jambo papa.
Ndiyo, ndiyo.
Jambo baba.
Biko ai mama.
Mzuri baba.
Jamo.
Unakuwa na bazungu.
Jambo.
Karibu mama.
Mwanangu wewe.
Starehe.
Na mimi niko na katakata kwanza hivi hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Nilishakata kwanza hizi nani hizi mayani na vingine.
Ndiyo baba. Ndiyo, ndiyo. Wewe ulikata hapa hivi?
Mama unakanyaga mwiba.
Mm.
Ya. Hapa upashe ingia ingia tu.
Basi nishafika.
Si havitosha hivi, si hazitosha. Na ulikuwa fanya kwanza nini?
Nilikuwa kuletea wageni.
Unamsaidia.
Damu inatoka.
Pole sana mama.
Nasogea huku babangu.
Jambo tena.
Na usirumilie pale.
Jambo. Huko kwa shida huko.
Kusogelea nguku baba.
Bibi yangu ananipendaga sana.
Ndio bien.
Shie hivi gisi unatuona tunafanya sensibilisation kupitia magonjwa zenye zinaweza kupata mtu kwa njia ya uchafu. Na wakati tulikuwa tuko tunafanya maviziti, ni pale kwenye tunakutana mama iko napanda maragi.
Alikuwa anapanda maragi pale.
Ndiyo, ndiyo.
Alishamaliza kwanza. Mama alimaliza.
Siamaliza hata nimaliza.
Papa niko nakusikia.
Asante. Sasa tunakutana, hii kazi mko mnafanya ya kulima ni kazi ya mzuri sana.
Ndio yenyewe nasomesha watoto. Nataka kukula munyumba ni hii tu kulima.
Baba Nyabintu wewe.
Ndio.
Mungu akubariki sana papa.
Kazi nzuri sana. Iko ya bien.
Ndiyo, ndiyo.
Ah, bien gani?
Kinyume ya ile haiko tu kusomesha tu watoto, unaleta mchango yako.
Mama.
Nyi benye mko mnalima mnaleta mchango kwa kujenga nchi yetu pia.
Ndi.
Juu unaona nchi iko na besoin wala iko na haja ya produit wala malimbuko, vitu vyenye
Évidemment. Ndi.
na wakati mnafanya hivi mnakimbiza njala muinchi.
Kufanya hivi kulima.
Ndiyo kulima.
Ndi kuwakimbiza nilikuwa nawaza se inaleta njala mwinchi.
Inakimbiza njala mwinchi. Hapana. Inakimbiza njala. Na wakati unakomalisha hii maragi hivi, batoto batapata chakula kunyumba, batoto batapata malipo sio nauzisha,
Vyote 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 papa.
Ndio.
kila kitu, haja zote zinaweza kuwa nazo za mwili, hii inaweza kusaidia uende unapata suluhisho.
Mama ndio venye wanakaa tusaidia sasa hapa. Nilikwambia kwa nalima.
Ngabanya bintu weye.
Ndio papa.
Sa isitoshe, sa mwai kupanda maragi juu tuliuliza mama hivi, namuna gani munapandaka hii maragi? Mitindo gani munatumikisha wala sisteme gani munatumikisha kwa kupanda maragi?
Ndio.
Mama akasema munakamataka hii maragi, munaitia mkinywa. Wakati munaitia mkinywa ndio pale munaanza kwenda na napanda polepole.
Ndio vile tunafanyaka.
Fasi yote vile ndio manake hata uende wapi Walungu, uende Kabari, kote vile ndio tunapandaka.
Kwa vile tu. Na depuis zamani. Tangu
Na kama hauitie mkinywa vile manake unayua haitaota.
zamani vile tu tunapandaka. Haitaota.
Suna mate kwanza yo peke njo mboleo, sasa inaingia mubulongo na mana njo vile tu.
Inapata mavitu vya mingi mingi, mamboleo ya mingi.
Hapana. Hapana.
Ndio.
Mnadanganyika sana.
Hapana. Hai.
Ema
Baba, mama,
Hapana mama. Niko na shamba kabambi sana na mimi nalimaka tu vile na
manake
Kweli.
mimi napata matunda mingi sana.
hata huyu mama nani mama Birugu.
Mimi na
Sinaye vile ndio analima.
hata mama takobajira.
Bote.
suliona mama, wakati ulimaliza kupanda buchafu ilibakia mingi kulimi yako.
Ndio nilitema. Mimi natemaka.
Ile buchafu ndiyo hii maragi yenye unatia mkinywa, utakutana ni maragi ya mwaka jana mulivuna na mkaiweka.
Anapaswa tema. Ndio.
Ile tulivunaka tunawekaka tena siku tena tutakia panda tena ile ile tena ndio tunapanda.
Ndio.
Ndio tu tunafanya.
Wakati munaiweka munyumba, kuna kuwa buchafu ingine inakamatia pale fasi kwenye munaiweka,
Uchafu.
ndiyo vumbi, mikrobe.
Mikrobi.
Wakati inakamata ile mikrobe, weye unakamata ile maragi unabeba kushamba bila kuisukula.
Hatuisukulaki juu tunaikamataga tu vile. Mama unaisukulaka?
Ah.
Sasa ukishetia mukinywa vile na haukuisukula, na kuna ingine itakuwa haiko njo uliiweka munyumba, unaenda kuinunua kusoko.
Kwake na wakati.
Ndio kuko sasa unaenda hata uza kule kunani kulwa kabili.
Wakati unainunua kusoko vile, inakuwa baneweka ndani maproduit chimique zimoya hivi juu ya kuweka ile bilulu inapatikanaka ndani ya maragi. Kuna kuwa bilulu mwevi inatobolaka maragi ndani.
Ndi.
Sai hii sisi natoboka toboka.
Ndiyo inaweza haribisha mwili ya mtu.
Ndio baba.
Vile vile inaweza kuleta hata magonjwa kwa mwili ya mtu. So wakati unakamata hii maragi na ile maproduit baliweka ndani, unatia mkinywa, kuna mate utameza na kuna mate utatema.
Ndi.
So unamaliza kupanda.
Ndi.
So ile mate ulimeza inashuka mwestoma, inapita mubutumbutumbu, baadaye inaweza kutoka hata kwenye wakati unafanya choo wala unafanya lazima, inatoka. Sasa iliacha mikrobe ndani, ndiyo hata sasa kukoyola juu itakuwa kuwa ingine yenye itapita ngambo ya fiko ninatoka wakati unakoyola.
Hata saa kukoyola.
Hii maragi tu ya mtu alitia mkini.
Alikia tuletea.
Iko na uchafu hivi, unaona vile inachafuka, si unaona ukifanya hivi inachafuka tu.
Manake bibi yangu ana hela mikrobi.
Ah, mimi sikuwa na mikrobe bwana.
Sikia papa, haiko vile. Ukishalima mwaka moya, miaka mbili, miaka tatu, ile mikrobe inaenda na komala pole pole, na wakati ile mikrobe inakomala pole pole, ndio unakia kutana, unakuwa mgonjwa, unaanza kuwa mdhaifu, lakini wewe peke hautajua wapi kwenye ulitoshaka ile magonjwa.
Ndio. Magonjwa. Inakuletea magonjwa.
Ndio maana tumbo inanilumaka kila siku.
Ah. Kila siku tumbo.
Tumbu nilume.
Yeye hawezi fanya dejuru bila kulia tumbo.
Nilisha inama nikachoka. Inapashwa kwa
Jana nilimuinamisha.
sasa unaanza niacha tena hadharani mbele ya wageni.
Unaona sasa? Nilikuwa nakwambia, unaona sasa?
Donc problème inatokana na ile yote ya kukula ile maharagi kutia mkinywa na ile buchafu yote, na ndio inaleta ile tumbo.
Papa utuambie, Kuitiatia mki. Sasa manake sasa
Tukua sinafanya
Na wengine wenye amuone, minalomba apite kutest ndio maone nyinyi magonjwa.
manake unajua papa mtasaidia watu wa mingi. Jua haiko shia peke tu. Huku village kote, eh?
Ndio.
Mindi yangu, unaona hii mindi yangu yote na yale mara tulipandaga vile.
Ndio.
Niko nyingine shamba hapa chini. Tulipandaga tu vile. Hata abajirani yetu wote vile ndio wanapandaga.
vile vile tu tunapanda.
Tusione tu raha ya ile mavuno yenye tutakuwa nayo, lakini pia tuone hii ma consequence, hii magonjwa inaweza tupata nyuma, hii kinyume ya hii kupandia mkinywa.
Kinyume yayo. Kinyume.
Na kesho nakia kutana tunaanza enda kwa Daktari Mukwege aseme oh, Mukwege mimi nagonjwa hivi na hivi, ijapo yuko vingine vyenye ulijiletea we peki.
Sasa baba yetu tufanye sasa.
Kwa kuepuka magonjwa na matatizo fulani fulani, Panda maharage kwa mustari na tumika kwa pamoja. Huu ni ujumbe kutoka Radio Sven kwako mama ama baba mkulima.
Mama na vitu.
Awe.
Ulisikia shauri yenyewe walitupatia.
Nilisikia ndaishika bwanangu. Nisikie ngwa mimi nakufa niache watoto yangu.
Manake vile vyako vya kutia maharagi mkinywa unaacha.
Nishaona.
Mulishasumbua watu na magonjwa magonjwa, kisha seme oh. Mkwaga watu nalisha jikaza yake kubatunza. Unalia tumbu, kumbi maharagi ndio ilikunani ilikuletea problem.
Mkoke iko pale juu yetu.
Ah, utakuwa unalia tumbu juu franga sasa.
Ata sana turegezea kamba sana tusema
Eh, hata vile ni baba mzuri ndio, lakini sasa wewe sasa unalia tumbo, wewe kama unaweza experience leo tumbu, kesho tumbu.
nikigonjwa papa Mkwege kupala tanitunza.
Ndio vyako vile. Eh, hivi ndio utakuwa unapanda.